Njia hii ni kweli, nimewahi kutaka niwe miongoni mwa watu 20 bora tangu dunia kuumbwa, lakini kama njia yake ni hii, e Bwana, nabatilisha ombi hilo, naomba epushia mbali.
Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kuwa maarufu ni basi mimi siwezi.
Watu wa Mungu, naamini kabisa kwamba leo tumekuwa wachache, lakini pia tuanze kwa hongera ya utayari, hongera ya utayari ambao pamoja na habari kuwa za dharura, lakini mumeweza kufika. Ni kweli kwamba kilichotokea leo hakikutarajiwa kutokea. Haukuwepo utaratibu wowote ambao ulionyesha kingeweza kuwa hivi kilivyo leo. Na kwamba sisi tulikuja kwa ajili ya kufungua kesi rasmi mara baada ya kufuatilia kwenye ofisi mbalimbali na kuambiwa hawana malalamiko yangu ya aina yoyote. Hilo zoezi tulilifanya jana. Awali ya yote, mwanzoni, baada ya kulalamika juu ya kile nilichokilalamikia kuhusiana na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, yalichukuliwa maelezo ambayo yalisema kwamba maelezo haya ndiyo yatakayotumika kama ya ulalamikaji. Ingawa leo hii tunakutuhumu, lakini tutatumia maelezo haya kama maelezo ya mlalamikaji. Lakini nilivyokuja Jumatatu polisi, niliambiwa niende niyafuatilie ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, ofisi ya mwendesha mashtaka. Nikaenda jana, sikukutana na taarifa yoyote inayoonyesha kuna shtaka la aina yoyote ninaloshtakiwa pale au ninaloshtaki. Lakini leo nikiwa nimeenda sasa basi kushtaki rasmi ili niwe na namba inayoonyesha basi nimeshtaki, ama kufafanua kwamba inakuwaje ni iitwe kushtaki. Basi nikalazimika kuandika upya maelezo. Ndipo nikiwa naandika maelezo hayo nikawa napata habari kwamba leo utahitajika tena kituo cha polisi. Actually niliambiwa jana kwamba nitatakiwa leo kwenda kituo cha polisi, lakini kutakuwa na nini hilo sikuwa na habari nalo. Na kutaka kuandika maelezo pale halikuwa jambo jepesi, ama malalamiko halikuwa jambo jepesi. Ibidi nitumie tu lugha ya kwamba naamini Naweza nikapata na mabaya wakati wowote, isipokuwa yule ambaye utakuwa unayafahamu mabaya yaliyokuwa yangenipata na ukakaa kimya, manake ulikuwa upande wa wale watakaosababisha nipate mabaya. Pengine maelezo hayo kwa namna moja na nyingine yakapelekea intelijensia yangu ya mbinguni ipate kujua kwamba huku kutakuwa na kesi, lakini kimsingi sikuwa na taarifa ya aina yoyote. Na kwa nini mambo yangetokea hivyo? Ni kwamba nadhani pana shauku kubwa sana ya kutaka nikalale jela. Yanahisi kuna faida fulani ambayo jamii inafikiria ama mashetani na watu hawa ambao wamedhamiria mabaya juu ya maisha yangu. Nadhani wana masilahi sana, pengine wanafikiria sana ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika zaidi nikiwa jela, kwa sababu mimi sikuwa na taarifa zozote za kwamba leo kunaweza kukawa na kesi iliyosajiliwa mahakamani. Na isitoshe, jana nilienda kwa mwendesha mashtaka, hakuniambia habari za kesi yoyote ninayoshtakiwa ama ninayoshtaki. Sijua Biblia yangu iko wapi. Mimi niseme haya yanayonikuta sio jambo la ajabu. Nguo yangu hii ambayo katika maeneo mengi yatakuwepo maandishi haya katika nguo nyingi sana, kwamba kama tukiishi tunaishi kwa Bwana, na kama tukifa tutakufa kwa Bwana. Kwa hiyo kama tukiishi au kama tukifa, sisi tu mali ya Bwana.
Amen.
Maisha nayoishi sasa ni miongoni mwa maisha mabaya
sana.
Kati kati ya maisha mabaya wanadamu wanaweza kusema ni maisha mabaya. Ni maisha ambayo ningekuwa naishi mimi, mwanadamu anaishi kwa uwezo wake tu. Chaguo la pekee lilikuwa kujitoa uhai ama kutoa mtu uhai ambaye utahisi pengine ni tatizo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nakuja kufahamu kwamba mwanadamu haishi yeye anavyotaka. Aliletwa na Mungu duniani. Na kama aliletwa, aliletwa kwa ramani aliyemleta.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba anaumia, aangalie ramani aliyemleta.
Amen.
Kwa hiyo mimi naangalia ramani aliyenileta.
Amen.
Aliyenileta tataka amewaruhusu hawa viumbe waniangaishe kwa kiwango gani, waniumize kwa kiwango gani. Amewaruhusu kwa sababu naamini anao uwezo, alikuwa nao uwezo na bado anao uwezo wa kuwafanya wakashindwa adhima yao na wakapata madhara yanayofanana na makusudi yao ambayo mimi nayaita maovu. Lakini maandiko matakatifu katika Luka mtakatifu yaliwahi kusema jambo hili ambalo tulipolisoma wakati mwingine kabla hajatokea, lilikuwa andiko zuri sana kuwaimarisha watu wengine. Na pengine sasa kulisoma sasa inakuwa ni kama ni zaidi ya andiko tulivyokuwa tukilitazama. Andiko hili katika Luka 21 mstari nianzie wa 12 tu kwa ajili ya muda. Biblia inasema, lakini kabla ya yote hayo Hayajatokea. Pengine tunisome yote yote hayo ni mambo gani? Mstari wa 10. Kisha akawaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya yote hayo hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Ukariri sana hili na wafahamu hata wahusika. Magerezani tunakoweza kupelekwa sio kwenda kulishwa pilau, sio kwenda kutunukiwa cheo.
Kwa kweli baba. Ndio.
Tunafahamu kabisa, na inawezekana nguvu kubwa ya magerezani nyuma, aidha yale mateso na kadhia ya kule gerezani imelenga mtu huyo apotee. Sasa mnajua hata nikitumia neno kujiua au kujiondoa duniani au nadhani wahusika wanasema, yani ukijiondoa unaweza kuwa umepunguza kadhia kubwa sana tunayoipitia kwa sababu ya kuwepo kwako.
Ondolea kero.
Kero kubwa, lakini pia na hatari kubwa, kwa sababu yote wanayonikabili nayo, kama ni kushinda, watashinda kibabe, sio kwa haki.
Amen.
Kama ni kushinda, watashinda kibabe, kwa sababu vyote viko mikononi mwao.
Ndio. Ndio.
Ni kama kujiibia hela mkono wa kushoto, kuweka mkono wa kulia, na kujitekenya mwenyewe na kucheka na kusema ila amenitekenya ila imenifurahisha mwe, wakati umejitekenya mwenyewe. Kwa hiyo hapa mambo yalipo ni kwamba swala la kushinda kwangu mimi ni majaliwa ya Mungu na maajabu ya Mungu. Sasa wafahamu, Biblia ishasema magerezani kule hatuendi kutunikiwa cheti, huko ambako nadhani kunatafutwa kwa hali na mali. Kule maandiko yanasema tutaenda kuuawa magerezani. Biblia inasema kuuawa. Kwa hiyo hata likifanikiwa jaribio la kuwa gerezani, lazima liwe na ufahamu wa Biblia kwamba ilitangulia kusema kwamba kule hatuendi kupewa cheo. Kule kwa sehemu kubwa kadhia ile itakayotokea kule, kero itakazotokea kule, au makusudio machafu yaliyopangwa yanaweza kapelekea kuuawa kule gerezani. Lakini mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na haya yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni moyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Ndio maana mmeona mimi sio mwanasheria, mimi sijui sheria, mimi najua haki na nafahamu haki iko juu ya sheria. Sheria ni mwanzo wa mtu kufikiri, haki ni ukomo wa mtu kufikiri. Huo ndio ukweli. Tafsiri zingine zote za kishetani zimetokana na wazungu, na ndio maana walimu mwingine huwa anachekaga sana kwamba mwenye tukio mwenyewe siwezi kuongea vizuri kuliko nitakayemhadisia anayeitwa wakili. Nasema wazungu wametuweka kuzimu kabisa, kwamba wanadamu sio wanadamu tena, kwa sababu mimi ninayetuhumiwa, mimi mwenye tukio mwenyewe, mimi niliyeumizwa ndiye ninayeweza kueleza vizuri kuliko nitakayemwambia. Lakini sasa inasemekana sheria ni kitu kisichohusiana na ubinadamu, hakihusiani na mwanadamu, wenyewe ni ulimwengu wake ambao mimi nauita ni ulimwengu wa kishetani. Ule ni ulimwengu wa wazungu. Ndio maana ukisoma hata sheria zote zinaandikwa kwa Kiingereza, wakati lugha ya taifa ni Kiswahili. Zinaandikwa kwa Kiingereza. Na kijana mmoja alikuwa ananiambia kwamba Kiingereza chenyewe kigumu kweli. Sasa mimi nimefika form 6 nikisoma hicho Kiingereza sikielewi, kigumu kweli, kwa sababu ni Kiingereza ambacho kwa namna moja nyingine kwa vyote vile kina hila, ni Kiingereza cha hila. Sasa mimi niliyeumia mwenyewe Niliyeshtakiwa mwenyewe kwe ninayozungumza yasiwe mazuri kuliko niliyemhadisia. Mimi nawaambia huo ni wenda wazimu. Hata kama umetukuzwa kwa kiwango gani, huo ni wenda wazimu ambao unahitaji kukemewa, unahitaji kuzungumzwa, unahitaji kuelezewa kwamba lugha ya aliyekosewa ndiyo sahihi kuliko lugha ya aliyehadithiwa. Na naamini ingefuatwa haki kama hukumu, usikilizwaji ungekuwa unasikiliza maneno ya haki, mimi naamini mimi ningesikilizwa vizuri sana, na hakuna kesi katika kesi nilizoshtakiwa na nilizoshtaki ambazo ningeshindwa hata moja. Lakini hizi nina uhakika niweke wakili, niongee mwenyewe, kwa sababu mimi nitaongea mambo ya haki na sheria haziamini haki. Naamini kifungo na dhiki vyaningoja.
Naam.
Kifungo na dhiki vyaningoja. Karatasi ya kesi iko wapi? Nionyeshe hapa watu ambayo nimefungua kesi pale. Karatasi ya kesi kale kadogo kale ka namba tu ya kesi kale.
Iko kule.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafahamu kitu kimoja kwamba hivyo achana navyo, achana navyo, achana navyo pengine yes, na unaweza kanipa tu, unaweza kanipa. Asante sana. Kwa hiyo nataka ufahamu maandiko kwamba yalitangulia kuyajua yote haya. Nimalizie kusoma hapa muelewe kidogo. Imesema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wangapi? Wote. Leo hii pengine ndio maana umeona wamesema atawapeleka masinagogi. Kuna kakijana kanaitwa Emmanuel Ezekiel. Kamejipa kazi. Kamejipa kazi kwamba kenyewe katafanya kazi ya shetani kwa nguvu zake zote, kwa uwezo wake wote. Sasa hivi nimesikia kameposti kwamba mchungaji kusema takbir, Allahu Akbar, anatuzalilisha wachungaji. Anasema uchungaji wenu kwa vyovyote vile, we mtoto, we kijana na wanaokutuma, we kijana umetumwa na shetani.
Kweli kabisa.
Yaani aliyekudanganya kwamba yani Mungu ni Mungu tu mpaka ataje kwa Kiingereza. Nikasema yani unajiita msomi, usomi umekujaza ushetani.
Jesus. Sana sana.
Yeye alivyoenda kwenye tamasha si amewadhalilisha sana wachungaji
Yani unajaribu, yani wewe unaenda kwenye tamasha la mtoko wa Pasaka wa Diamond, hujazalilisha wachungaji.
Amezalilisha sana.
Umesoma. Usomi wako umeishia kukuambia kusema Mungu ni mkubwa. Lugha zote ni halali kusema Mungu ni mkubwa, kasoro Kiarabu.
Ndio.
Yani kwenye Kiarabu tu ukisema Allahu Akbar, ukisema takbir, yani hilo umezalilisha wachungaji, una mapepo. Nikasema we mtoto umevaa kazi ya na kuita mtoto kwa sababu amesema nimebatizwa mwaka 89 kabla washirika wengi wa Mbarikiwa hawajazaliwa. Nikasema pamoja na kubatizwa mwaka 89,
Hajajua. Tulikuwa.
yani wewe kwa vyovyote vile kichwani umevaa nepi, yani mpaka sasa hivi umevaa nepi, kwa sababu naamini hata wachungaji unaojua ni wachungaji wamevaa roho ya kishetani, wakikuangalia unayoyafanya wanajua kabisa wewe ni wa kupuuzwa, umevaa nepi.
Kweli kabisa. Ndio.
Lakini kwa nini tukuhadisie? Kuna watu wanajua wewe ni mtu mzima, inabidi sasa tukuzungumzie, lakini kiujumla wewe ni wa kupuuzwa kwa sababu umevaa nepi.
Oh.
Yani umevaa nepi kichwani, afadhali ungevaa huku chini.
Ndio.
Umevaa kichwani, ni mtoto.
Ndio, wewe inavaliwa wapi?
Nimsomee hii Biblia ambayo ndo alikuanzia. Sasa hivi amesema tunamzaisha, mwanzoni alianzia Unakashifu Biblia.
Mm.
Nimsomee hii Biblia. Hii Biblia kwetu imebadili vibaka, imebadili walevi.
Ndio. Ndio.
Hii Biblia hii, ila tumeitafsiri kwa kusudi lililokusudiwa.
Kabisa. Amen.
Sasa nimsomee andiko moja huyu mtoto kuhusiana na Waarabu katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 11 kwa ajili ya muda tu.
Ndio. Mm.
Sema Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambia na maana yake nini maneno haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo. Waarabu walisikia lugha yao.
Mm.
Nasikia Waarabu walisikia lugha yao wakati siku ya Pentekosti, akina Petro wakimwadhimisha Mungu kwa matendo makuu kwa lugha ya Kiarabu.
Mm.
Ah, Allahu Akbar.
Mm.
Allahu Akbar, Mungu ni mkuu.
Takbir.
Waarabu wakashtuka wakasema, ah, jamani, tunasikia wanasema Mungu ni mkuu kwa Kiarabu, kwa lugha yetu, kwa
Ndio.
Oh, amen.
lugha yetu Waarabu. Huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu.
Alifurunkana.
Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Isaac, Ezekiel, Emmanuel na wenzio wanaokutuma mwanangu, unatumia akili ya mtoto ambaye hajaanza hata chekechea, hajaanza hata chekechea.
Kweli kabisa.
Sikia hii lugha. Wakrete Waarabu wakasema tunawasikia hawa wakisema kwa lugha yetu, lugha zetu, matendo makuu ya Mungu, matendo makuu, wanatumia lugha zetu.
Mm. Mm. Ya Mungu.
Waarabu walikuwepo pale, wakasema, wanasema matendo makuu ya Mungu.
Ndio.
Haya, waliposema Mungu ni mkuu kwa Kiarabu, waliongea nini? Waliongea nini? Mmebandikizwa chuki baina ya Waarabu
Kweli kabisa. Na wazungu.
Mwana wazungu.
na Wakristo na wazungu, kwa sababu wazungu walijua ukifahamu ustaarabu na ubinadamu wa Waarabu utagundua hila na ushetani wa wazungu.
Mm. Kweli.
Ndio.
Sasa mstari wa ngapi? Mstari wa 37, Biblia inasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume na wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa ahadi. Mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Katika watu 3,000 Waarabu hawakuwepo hapa.
Alikuwa
Waarabu walipoamini na kubatizwa walienda kutumia lugha gani kusema Mungu ni mkubwa?
Kiarabu.
Eh?
Kiarabu.
Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Mimi niseme imeandikwa tapelekwa masinagogi, imeandikwa wakuu wa dini watashirikiana na mashetani kutupeleka katika mazingira ya hatari, lakini yote katika yote haya mambo vyovyote kokote yatakakoishia, Mungu atashinda,
Mm. Mm. Mm.
Amen.
iwe kwa mauti yangu, iwe kwa kufungwa kwangu, katika hali yoyote, Mungu aliyeniacha hai anajua atashinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atashinda hata mimi nikiwa nalia, atashinda hata kama watu watakuwa wanalia, atakuwa ameshinda hata kama matusi yataendelea kuwa makubwa.
Ndio, amen, amen, amen. Kweli baba. Ndio.
Kuna watu watakuwa wanasherekea, lakini Mungu atashinda.
Kweli. Amina.
Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Amen. Mm. Ndio.
Tazama, Bwana yu karibu kuja.
Mm.
Niwaonyeshe tu pengine kabla sijahitimisha kabisa kwamba sasa kesi yangu imemalika. Mimi tayari sasa nimeshtaki kwa kesi hii ye namba hizi hapa. Nimemshtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba aliua mwanangu pamoja na mambo mengine. Nimeshamshtaki, kwa hiyo wanaendelea na uchunguzi, lakini na wao wamenishtaki kwamba nimetoa habari za uongo,
Mm.
na tayari nimepokea
Mm.
hati ya mashtaka, nayo hapa nimepokea hiyo kitu.
Ndio.
Pasipo na shaka kabisa. Sasa nini kitafuata? Nini kitafuata baada ya hapa? Naipokea hii hapa kabisa, hii hapa ambayo ni Kiingereza. Fungu vya sheria ni Kiingereza. Kwa hiyo nimepokea hii ambayo kimsingi mambo yanaendelea naye atakakoishia ni huko huko. Na sasa tayari hapa nina kesi mbili zote nimeshtakiwa. Wakati kesi yangu sijui itakujaje, ambayo mimi nimeshtaki itakuja lini? Hayo Mola ajua. Hayo Mola ajua niliyolalamikia na kushtaki itakuja lini? Hayo Mola ajua. Na kesi zote hizi mbili zitasikilizwa tarehe zitakazofuatana, yaani tarehe 3 na tarehe 4. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake.
Amen.
Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefiwa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu yule atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Asanteni sana.